Umerudi? Baba yako alisema huwezi kurudi, tayari umeshaolewa. Vipi tena, nini kinachokurudisha kila wakati nyumbani Farida? Kwa nini haukai kwa mume wako ukatulia? Ni nini ambacho kinakufanya kila siku huko nyumbani kwa baba yako? Unaona maisha yalivyokuwa magumu. Basi mtunze baba yako, kwa sababu bado kidogo tu na yeye atageuka ombaomba. Hii familia nahisi nyota zimeelekea kwenye ombaomba, kwa sababu mtu akai akatulia ni kuomba. Hata ukijaribu kumwambia mtu kitu hawezi kukuelewa. Zaidi sana najua kuomba. Haya, nikiongea mnasema oh, Zuena ana mdomo, Zuena sijui kimefanya nini. Ni kweli mdomo ninao, lakini kwani ninayosema ni ya uongo? Kila kitu ninachofungua mdomo wangu na kukisema huwa kinatoka moyoni na kinakuwa ni cha kweli. Jamani, umeolewa unarudi kwa...
Sasa nikuambie kwa taarifa yako, hakuna mahali pengine ninapokwenda, kwa sababu huko huyo mwanaume nimemchoka. Nasema huyo mwanaume sio mwanaume ambaye alikuwa nioe mimi Farida. Farida, nilikuwa natakiwa niwe na mwanaume mwenye akili timamu, mwanaume abadilishi nguo, mwanaume utasema choo cha stendi kila wakati, yani ukikaa karibu naye ni vitu vya tofauti tu ananukia. Hapana, nimeshindwa. Hata kama kuomba tunaomba pamoja na kupata pesa, lakini kuna wakati Farida inabidi niwe msafi. Mwanaume anashindwa kuwa msafi, sijui ni mganga wake hataki kumbadilisha ama ni kitu gani. Anasema ule uchafu ni pesa. Kwani mimi kurudi kwa baba yangu ni tatizo? Nimechoka maisha ya ndoa magumu, nimerudi hapa, sina mahali pa kukaa, na kama unavyojua baba yangu yuko hapa, kwa hiyo itabidi tu nizoee. Najua hutaki nije nikae hapa kwa mjomba wako, lakini hakuna njia nyingine. Farida, niseme
Farida, si ndo wewe uliniambia kwamba mimi nashindwa kukaa na wanaume? Nilivyokuambia kwamba wanaume wengine wana tabia za ajabu, ulikuwa unielewi? Ukaona kama oh, Zuena mapenzi yamenishinda, Zuena sijui sipendwi, yamekuwaje? Ulikuwa unasema ni mwanaume mzuri na ana uwezo wa kupata pesa na mnaendeleza maisha yenu vizuri. Jamani, nini tena kimetokea eh? Kwenye haka kajumba kadogo tukijazana sote tutapumuaje? Ama umeleta pesa nyingine za kuja kuongeza jumba ama upande mwingine? Kwa sababu hapa tayari pamejaa. Baba yako kwanza anakuja na wanawake wa tofauti tofauti. Yule mzee atakuja kufa mdomo wazi, kaupanua ngwa, sijui nani atakayemsaidia. Labda wewe Farida, kwa sababu uko hapa unaweza kumsaidia. Sijakataa kuja kwa baba yako, lakini sio
mimi na wewe tunatofautiana kitu. Unajua wewe una akili nukta nundu, unaijua nukta nundu wewe. Mimi ninachokwambia ni kwamba yule mwanaume ambaye alikuacha wewe ni kwa sababu gani? Huyu wa kwangu mimi ni uchafu na mizimu ya kwao inamwandama. Mwanaume unalala naye anangoroma, anaongea, anatembea usiku, ni kitu gani hicho? Na kuomba Farida, nimechoka. Kila mtu anaponitizama ananiona kama vile ni kichekesho cha kale. Sikiliza nikwambie Zuena, najua hutaki nikae hapa, lakini sasa itabidi uzoee. Na mimi na wewe tukishirikiana, hata haka kajumba tunaweza kubomoa na kujenga ghorofa. Ndoto za mafanikio bado ziko ndani yangu. Umesikia? Nakaa mahali hata kubadilisha nguo ya pili nashindwa. Kwa nini ning'ang'ania hapo?
Miraji, nataka kujua huyu Zamira huwa anakutafuta nini? Na kama ni masuala ya kazi, mimi ninavyojua ni kwamba alitakiwa akupigie simu na kisha wewe utampatia majibu, lakini sio tumelala anapiga, tumekaa anapiga. Yaani watu tushindwe kukaa na waume zetu tukazungumza masuala yetu ya msingi, tukae tunasubiri simu uongee na simu ya Zamira, hata kama alikuwa mfanyakazi mwenzako. Lakini ninachoona hapa kuna zaidi ya ufanyakazi mwenzako. Usinifanye mimi mjinga tafadhali. Mimi mke wako sipendi kugeuzwa mjinga. Huyu binti ni lazima uweke mipaka kati yako na wewe, yeye na wewe, kwa sababu ataendelea kukusumbua hivi. Unashindwa jamani. Kama juzi tumekaa tumeenda out, naongea na wewe, Zamira anapiga. Huyu sio mke mwenzangu. Nataka nijue hilo Miraji, sitaki kuongopewa.
Mke wangu, hayo mawazo unatoa wapi? Hayo mawazo unatoa wapi? Unajua, yaani ngoja nikuambie, katika kitu ambacho nakilinda ni pamoja na ndoa yangu. Mke wangu, huyo Zamira ni mtu ambaye anatapatapa, ni mtu ambaye hana kazi maalum, ni mtu ambaye kwa sasa aliharibu kampuni ambayo tulikuwa tunafanya kazi pale Joseph Enterprise, na akaamua kuharibu kazi yake. Kwa sasa amepitia changamoto ambazo zinamtaka arudi kazini, lakini sasa bosi hawezi kumkubali. Ndiyo maana ananiconvince mimi Miraj niweze kuongea na boss, japo sijafikia hiyo negotiation. Mke wangu, hebu wachana na wivu. Najua kwamba unampenda mume wako Miraj, lakini unatakiwa pia uniamini mume wako Miraj. Mtu niliyowahi kukupenda ni wewe na sio mtu mwingine. Unatakiwa ujue hilo. Eti mama.
Ni kweli, lakini mimi nimeanza kupata yani wasiwasi. Wasiwasi wanshika. Kwa sababu hata kama ndio ni mtu anataka kazi, inabidi aelewe hata haya masaa ya usiku basi huyu mwanaume atakuwa na mkewe. Haogopi hilo kabisa. Miraji, mume wangu, sio kwamba sikuamini na kuamini, lakini katika umri huu naogopa kuachika na watoto nitawapeleka wapi? Miraji mume wangu, tafadhali naomba umwambie huyu msichana, na kama ukishindwa unaweza kuniambia mimi nikaongea naye ukaniagiza. Sitofanya chochote. Unanijua mke wako ni mtu wa swala. Nitakwenda na kumwelimisha na kumwambia kwamba Miraji ni mume wangu, atafute muda. Kama ni mchana uko kazini, ataka kuongea na wewe kuhusiana na masuala ya kazi, sawa mume wangu, hapo sina shida yoyote. Lakini usiku wa manane yupo, twala yupo, twalala yupo.
Mke wangu, nawe kawivu kameanza kukushika mama. Ni kweli. Sawa, basi nikwambie, nitazungumza na huyu Zamira, nimwambie aache kunipigia simu kila wakati. Kama anataka anaweza kuja ofisini kuzungumza na bosi wetu, na ikiwa ikishindikana, mke wangu, basi itabidi uende ukazungumze naye, kwa sababu unajua mimi mume wako ninalinda ndoa yangu, ni kitu kikubwa sana katika maisha yangu, na wewe najua kwamba ni mama wa watoto wangu, siwezi kukufanyia ujinga. Na kwa nini nikufanyia ujinga eh? Mke wangu, naelewa kwamba yawezekana labda katika akili yako lipo jambo ambalo linasumbua ubongo wako, lakini huyu Zamira hapaswi kuwa katika matatizo. Tunapaswa tujue ni namna gani ya kuweza kutafuta pesa, mimi na my wife, na sio Zamira. Zamira ni nobody katika familia yetu, unatakiwa ujue.
Jamani, hebu tutembee haraka jamani, tutakutwa hapa eh? Watu wakituona, watu wa huu mtaa, nakwambia tena wataanza kriki, sijui nini kimepanda kimeshuka. Jamani, mimi nataka sasa hivi mapenzi yangu yawe mapenzi ya kujificha kidogo, lakini pia naomba upunguze hizo ndevu na hizo nywele, zimekaa vibaya eti mtu akikuona anaweza kafikiri kwamba sijui, yani kama vile hauko smart. Unajua Kriki, mimi ni mrembo, halafu nilikuwa natembea na mwanaume ambaye ana kazi yake nzuri tu. Sema tumeshindana kwa sababu mwanaume huyo kwa sasa yuko huko magereza na siwezi kurudiana naye. Kwa hiyo jamani, naomba unilinde, nilinde. Usiwahi kumwambia hata siku moja mtu yoyote kwamba mimi na wewe tunatoka. Ficha haya mambo. Kwa wataenda kumwambia yule bwana na hatujapeana talaka. Itakuwa mbaya kwa upande wako, na mimi nakulinda, nakulinda sana.
Unanilinda ama unataka kufanya kwamba mimi nionekane ni mchafu? Kama unaona kwamba mimi ni mchafu na hutaki kuwa na mimi, sasa unachoweza kufanya ni kitu kimoja. Si unaweza tu ukaniwacha na ukawacha na hizo pesa zangu ambazo nakupatia kila wakati. Si umesema kwamba unanipenda jinsi nilivyo? Sasa unaniambia tena ninyoe na ndefu, ninyoe na nywele. Ni vitu gani hivyo? Kama unashindwa hata kutembea na mimi kwa barabara, si umesema huyo mume wako bwana yuko magereza? Sasa kama yuko magereza, ina maana washindikane na watu wengine wa kumsaidia. Sisi si tunaweza kumsaidia? Ngoja nikwambie, unapoamua kuwa na mimi, hebu kuwa na mimi upate furaha kama unapopata furaha pindi unapopokea zile pesa zangu, kwa sababu huyu ni mimi na zile pesa unazopokea zinatoka kwangu.
Sasa unataka tujifiche, tukimbie, kila tukikaa mahali unasema oh, hunijui, unanisaidia. Mimi nime
Oho, Michael mpenzi, sio kwamba mimi ninaona aibu kuwa na wewe. Hapana, nataka nifiche haya mambo. Unajua huyo mume wangu akiyapata haya, kuna mali zangu yuko nazo, atakataa kuweza kunipatia hizo mali. Na mimi ninachotaka ni mimi na wewe tuweze kupata hizo mali, tuweze kuendeleza maisha yetu. Sio kwamba eti naona aibu. Mbona wewe ni mwanaume tu mzuri, ni mwanaume wa kupendeza, na sidhani kama kuna kitu chochote kinaweza kunifanya mimi nikaona aibu. Lakini nataka nikwambie Michael, ikiwa tutaweka penzi letu wazi, mwanaume yule akasikia, ina maana hata hizo pesa tumezikosa. Na Michael, nadhani tunahitaji pesa zaidi. Ni kweli, sikatai, umenisaidia sana mimi Kriki kuweza kunihifadhi, lakini pia tusisahau tunahitaji hizi pesa. Hicho ndo ambacho nataka kukuambia tu hivyo.
Sasa atakataaje kukupa pesa zako wakati umeshasema ni za kwako, eh? Sikiliza nikwambie Kiriki, kama umenipenda Michael, nipende kwa moyo mmoja. Mimi ninachoona ni wewe unajaribu kujificha ficha tu ninapokuambia ukweli. Ni kwamba mimi nimefurahi jinsi nilivyo, na nilikwambia nilikuwepo na masikitiko makubwa katika maisha yangu. Nilipokuona wewe na ukanipenda ukasema umenipenda, nilifurahi. Basi na ule upendo basi ubaki kama ulivyo, sio tena mapenzi ya kujificha. Mimi nimeshakuwa mzee kwa kujificha. Nilijificha nikiwa mdogo, nikajificha na madeni, nikajificha na mambo mengi, na sasa hivi kweli nijifiche nikiwa na mpenzi wangu? Ulisema kwamba huyo bwana alikuwa anatembea na wanafunzi. Hizo ni aibu kuliko hata jinsi ambavyo unavyojificha ukiwa na mimi. Unanificha kama bangi kweli.
Mama, nataka utambue kwamba wewe ni kitu cha thamani sana katika maisha yetu. Najua leo ni siku yako muhimu. Najua wewe na baba leo mnakwenda kufunga pingu za maisha. Mimi sio mtoto tena. Blessings kwa sasa ni mtu mzima. Mama yangu, nakushukuru kwa kututunza mimi na mdogo wangu. Haukujali hata mama yetu alikuwa anakusumbua na kukutukana, lakini ulijitolea kuweza kututunza. Tunakushukuru. Tunaomba ukaweke furaha katika maisha ya baba yetu. Tunajua baba anakupenda na anakuthamini kwa sababu pia unatupenda na kututhamini. Mama, tunakuomba usibadilike. Kila wakati utupende kama unavyotupenda sasa. Mama, najua ulivyokuwa na furaha ya kuingia katika familia yetu na mwanga tu. Blessing mwanangu, tambua kwamba Nicole hawezi kubadilika. Nimekubali kuwa mama yenu na ndivyo itakavyokuwa. Mimi ni mama na rafiki kwenu. Haijalishi kwamba mimi na mama yenu tumepitia mambo mangapi ama amenifanyia vitu vingapi, lakini nyinyi ni tofauti. Blessing, maisha ya baba yako ni kipaumbele kwangu. Nitahakikisha kwamba anakuwa na furaha kila wakati, kwa sababu amenipenda na ananipenda. Nashukuru pia kwa nyinyi kunionyesha upendo pindi nilipokuwa na baba yenu na mpaka sasa. Nilikuja mkiwa hamnifahamu, lakini mlinipenda kwa mapenzi yote. Nawashukuru sana wanangu. Nakushukuru pia kwa kunisupport katika siku hii muhimu.